Good. Hujasema? Sema kujiposition. Sema positioning. Kama mchezaji pale uwanjani. Unajua wewe utakimbilia kimbilia huko kando kando huko. Unajua wewe utakaa tu huko nyuma kabisa, tu lako ni kudefend kule. Unajua wewe utasonga mbele kabisa kwa sababu unataka kustrike. Unajua wewe utacheza pale katikati kuhakikisha vitu ziko sawa. Haya, hiyo jana tumeona magavana takriban 27 30 wamejitokeza kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, ukipenda kiongozi wa Azimio la Umoja. Huo umoja tumeuona jana. Sijui kama gavana wako alikuwa pale ama hakuwa pale. Sijui kwa wale magavana ambao walikuwa pale, unahisi kama ni gavana wako amechukua mwongozo thabiti, ni mwelekeo mzuri, ama umebaki ukinungunika na kusema ai, gavana wangu pia amejiunga pale na wenzake kufanya nini? What do you think? Wewe unafikiriaje? Maanake tumemwona kiongozi Raila Amolo Odinga hiyo jana na magavana wengi tu takriban 30 hivi wamejitokeza na wamesema, baba, sisi tumebuy your idea, tumeangalia kila kitu kuhusu Azimio la Umoja, tumeona huu ndio mwelekeo thabiti kwa taifa letu. Kuna wale ambao bado hawajazungumza. I think they're still weighing the options, eh? Unajua kuna wale ambao bado wana weigh options kidogo, waone itakuwaje kwaje, itakuwaje kwaje. Ndio siasa za taifa hili. Wewe unasemaje? Gavana wako kama alijitokeza pale, are you okay? Amefanya jambo la busara? Na yule gavana ambaye labda ni gavana wako na haukumwona pale, unahisi labda amelala darasa ama yuko sawa? Hebu zungumza nami kwenye Twitter, hashtag ni JamboKenya, @MelodySinzore1, @RadioCitizenFM. Uko sawa kama gavana wako alijitokeza pale hiyo jana kujiunga na Raila Amolo Odinga kwenye Azimio la Umoja, ama umenungunika? Ameenda kule kufata nini? Na kama gavana wako hakuwa kwa wale ambao tuliwaona hiyo jana, unamshauri na kumshawishi pia ajiunge na wenzake, ama utamwambia baba, usiende huko? Zungumza nami, nataka kupokea hisia zako, manake huo mkutano wa makweli ulizua hisia tofauti sana. Watu wengi walizungumza mambo mengi. Hebu niambie unafikiria.